One on One with Charles William.
Hii ni One on One. Karibu kwa wakati mwingine tena tuweze kutazama masuala mbalimbali ya kitaifa. Mimi ni Charles William, unatazama Wasafi TV, na siku ya leo tumepata upendeleo wa kuwa na mkuu wa mkoa wa Manyara. Kaskazini mwa Tanzania ndiko inakopatikana Manyara, na niko hapa na Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara wa 8 katika mkoa huu tangu ulipoanzishwa. Wamepita wakuu wa mikoa 7 na wanane ni Queen Cuthbert Sendiga. Sasa Queen Sendiga, huu ni mkoa wake wa 3 kuhudumu. Amepata upendeleo huo kwenye serikali ya awamu ya 6 ya kuhudumu kwenye mikoa mitatu tofauti ikiwemo Iringa, Rukwa na hapa Manyara. Mimi napata fursa ya kuzungumza naye kwa mara ya kwanza kabisa kupitia One on One. Mheshimiwa, kwanza hongera kwa kuaminika kwenye mikoa mitatu tofauti na kwenye miaka 4.5 ya Rais Samia ameonekana anakuamini kuendelea kuhudumu kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa.
Asante sana na shukuru. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii na uzima, lakini pia ni washukuru kwa kuwakaribisha katika mkoa wetu wa Manyara, na kikubwa zaidi nami pia niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini.
Kazi yenyewe ya ukuu wa mkoa ulivyokuwa ukiitazama kabla ya kuchaguliwa, kuteuliwa na Mheshimiwa Rais na baada ya kuteuliwa na kuifanya, unaionaje jinsi ulivyokuwa unaitazama kabla na baada?
Sio nyepesi, sio nyepesi kabisa. Ukizungumza unaweza ukaona unaongea kitu chepesi sana, ni mtu akiwa anaongea kwani ni nini, kwani ni nini, lakini Waswahili wanakwambia uondo wa ngoma uingie ucheze. Si kazi rahisi. Sasa nikikwambia kwamba nafanya kazi ndani yake nikiwa naweka utu, pia saa nyingine huwa najaribu kuwaza kama mkoa tu unakupelekesha namna hii, mpaka saa nyingine unaiona kabisa asubuhi imefika, unashindwa kuona hivi kumbe kumefika asubuhi, ni mkoa. Je, nchi ikoje? Unawaza
Na wewe ulitaka urais wa nchi 2020.
hilo sasa hivi alizungumza.
Kwa hiyo ukitazama majukumu
Hilo sasa hivi alizungumzwa. Ni gumu na ni kubwa kuliko ambavyo watu wamekuwa wakilifikiria. Uhalisia wake sio wa mchezo. Kazi ni ngumu, majukumu ni makubwa na si kazi ndogo kwa kweli, lakini tunamshukuru Mungu. Kwa neema ya Mungu tunakwenda. Kwa neema ya Mungu tunakwenda. Na sio tu kazi ya mkoa ni ngumu, lakini kazi ya mkoa mmoja na mkoa mwingine pia zinatofautiana, kwa sababu wananchi wanatofautiana. Tuko mikoa 26 Tanzania bara. Kila mkoa una tabia zake. Ndio maana kwenye kila mkoa kuna makabila yake. Kwa hiyo huwezi kuchukua kabila la Wamasai, Wazigua ukawafananisha. Wako tofauti. Wanaongea tofauti, wana tabia tofauti, wana imani tofauti. Kwa hiyo kila mkoa una kazi zake kwa umuhimu wake na kwa upekee wa mkoa wake.
Kwa mtu ambaye haufahamu kabisa mkoa wa Manyara, ukimpitisha kwa dakika 1.5, ni mkoa wa aina gani wenye shughuli zipi za kiuchumi ambazo zinaendesha mkoa huu?
Ndiyo. Mkoa wa Manyara kwanza ni moja kati ya mikoa ambayo ipo kaskazini mwa Tanzania. Shughuli kubwa zaidi za kwenye mkoa huu ni kilimo. Kwa sababu tunafahamu hata wakati huo ukitaka kwenda kwenye mashamba makubwa ya mahindi, mashamba makubwa ya ngano, unayakuta mkoa wa Manyara. Kwa mkoa huu shughuli kubwa kabisa ya kwanza ni kilimo. Wananchi hapa wanalima sana. Na bahati tulionayo katika mkoa wa Manyara tunalima mazao ya aina yote, kwa sababu ni moja kati ya mikoa michache kwenye nchi ambayo ina hali ya hewa ya aina yoyote. Yaani hapa pana maeneo ambako kuna joto, sisi tumekaa hapa saizi kuna baridi Babati. Lakini ukienda kwa mfano kama Kiteto unakutana na joto. Umeona? Ukienda upande wa Simanjiro Samerelani unakutana na joto. Lakini ukienda Mbulu kuna baridi ile yenyewe kabisa mpaka ya mabarafu. Ukienda Hanang kuna baridi kali kweli kweli, ambako ndiko tunakolima zaidi ngano, katamu na mazao ambayo yanaendana na hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa na neema hiyo ya hali ya hewa hiyo inatufanya tuweze kulima mazao ya aina yoyote. Kwa hiyo kwenye kipande cha joto unakuta tunalima mbaazi. Hapa tunalima sana mbaazi pia na kunde, na tunasafirisha sana nchi za nje, haswa nchi za Asia. Kwa hiyo tunalima sana mbaazi hapa na tunalima sana mchele. Na hili lenye mchele pia naomba tu nikwambie kwamba ukiongea masuala ya mchele, unajua Mazao haya ambayo tunalima nchi nzima tunauza. Kwa hiyo ni biashara. Sasa biashara mwenzio akishaanza kukutangulia kutangaza sana, ya kwako ikija nyuma, hata kama ni bora zaidi, mwenzio katangaza zaidi, anaonekana kama yeye ya kwake ndio bora zaidi.
Unataka kusema kuna mchele mzuri hapa?
Ninataka nikwambie hapa kuna mchele mzuri ulionyooka namna hii, yani kama rula ukiutazama umekaa namna hii.
Tafadhali.
Nakwambia tunalima hapa Magugu na tunauza sana. Ukipita sasa hivi hapo, shughuli ya Magugu ni mchele mwaka mzima, kwa sababu pia tuna neema ya maji.
Una wateja wenu wengi ni kutoka,
Tunauza hapa Tanzania, lakini pia tunauza nje ya nchi mpaka Afrika Kusini. Lakini ukienda sasa hivi utakuta kuna magari ya kutoka nchi za Afrika, Kenya, Uganda, Zambia, Burundi. Utakuta magari pale na plate number kabisa yanapakia mchele.
yanapakia mchele,
Tunauza sana kwenda nje. Kwa hiyo ni mkoa ambao kwa kweli una neema ya mazao mbalimbali kutokana na uwepo wa hali hizo za hewa katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pia mkoa wa Manyara una ufugaji mkubwa. Nimekupa hapa idadi ya wananchi kwa sensa ya 2022. Lakini kwa mujibu wa sensa ya mifugo mkoa wa Manyara tuna ng'ombe takribani milioni 2. Maana yake unajua ni nini? Kila mwananchi wa mkoa wa Manyara ana ng'ombe wake mmoja.
ng'ombe wengi kuliko watu.
Ng'ombe wengi sana. Kwa hiyo tuna fursa kubwa sana pia kwenye mifugo. Tuna ng'ombe, kwa hiyo tunazalisha bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na mifugo, ikiwemo maziwa, vifaa ambavyo vinatokana na ngozi, lakini pia nishati ambayo inatokana na kinyesi. Gereza letu la Babati hapa tunatumia nishati safi ya kupikia. Tunatumia gesi, tunatumia mkaa mweupe, lakini pia tunatumia nishati ya kinyesi na kwenye maeneo kadha wa kadha, kwa sababu tunazalisha kwa ukubwa. Lakini pia mkoa wa Manyara ni mkoa peke yake ambao umepata bahati kubwa na ya kipekee dunia nzima, ardhi hii kuwa na madini peke yake ambayo hayapatikani popote duniani ya Tanzanite. Yanapatikana kwenye mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo utazunguka dunia nzima, ukiikuta Tanzanite kwenye duka lolote linauzwa nchi yoyote, ujue hiyo Tanzanite imetoka Tanzania. Na ukijua imetoka Tanzania, ujue imetoka Manyara, Merelani, ambako ndio tunachimba Tanzanite. Kwa hiyo shughuli hizi kubwa zinasaidia sana kufanya uchumi wa mkoa wa Manyara uweze kukua siku mpaka siku.
Ukitathmini kwenye kipindi cha serikali ya awamu ya sita hapa Manyara, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Rais Samia anadaiwa sana, anadaiwa kidogo au hadaiwi kabisa kwa ahadi zilizowekwa hapa?
Hadaiwi. Hadaiwi, hadaiwi na hadaiwi kabisa. Hata mlipotoka, hata mkitoka hapa nje mkajaribu kuzungumza na watu wawili watatu, sababu najua nyinyi saa nyingine huwa ni wadadisi wadadisi, watawaambia. Kulingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, mkoa wa Manyara hatudaiwi, kwa sababu vilivyoainishwa na kunadiwa kwenye ilani vyote vimetekelezwa, lakini pia vimetekelezwa vingine vya nje ya ilani. Katika kipindi hichi kifupi tumeona vitu vingi ambavyo vimefanywa vikiwa nje ya mpango wa serikali, ikiwemo kwa mfano tu ujenzi wa huduma za kijamii, mashule, huduma za afya, huduma za maji na barabara ambazo zilitokana na fedha za Uviko 19. Hizo hazikuwa kabisa kwenye ilani, lakini ilikuwa ni maono ya kiongozi wetu mkubwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ukipita huko utakuta vitu vingi sana ambavyo vimefanywa vikiwa nje ya yale ambayo serikali walisema kwamba wangefanya. Kwa maana hiyo ni kwamba kama ya ndani ya ilani yamemalizika yote, maana yake ni kwamba tumefanya na tumefanya ya ziada.
Ukisema Rais Samia hapa hadaiwi, unamaanisha hakuna changamoto kubwa za maji?
Mkoa wa Manyara ukienda ukanda huu wa kifugaji Simanjiro, ardhi yake ni kame sana. Katika kipindi kirefu hawajawahi kupata huduma ya maji, kwa sababu chini ya ardhi hapa kupatikana maji ilikuwa ni changamoto. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe, tuna mradi wa mabilioni ya fedha wa maji, mradi wa Okesmeti, ambao wananchi wa kifugaji sasa wanapata maji ya kutumia majumbani kula na kunywa, lakini na mifugo inakunywa maji safi ambayo yanatoka chini ya mabomba. Visima vimechimbwa kila mahala, miradi ya maji imepelekwa kila sehemu. Tukienda sasa hivi Kiteto, ambako na kwenyewe nako ni ardhi ya kifugaji, Wananchi sio tu wamepata maji, sasa hivi kuna huduma sasa ya kuwaunganishia maji, kuwaingizia majumbani mwao kutoka kwenye mabomba makubwa ambayo yamepita mbele ya nyumba zao.
Makadirio ya upatikanaji wa maji vijijini hapa mnakadiria asilimia ngapi inapatikana?
Mpaka sasa hivi kwa upatikanaji wa maji vijijini tumevuka 80%.
Nimekuwa nikiona mbunge wa Mbulu vijijini Flatei Massay akilalamika sana kuhusu ujenzi wa barabara ya Mbulu Haydom, na kwa maelezo yake ndani ya bunge anasema ni ahadi inayoahidiwa sana na serikali lakini haitekelezwi, miaka nenda rudi.
Ujenzi umeshaanza. Ukipita sasa hivi utakuta ujenzi tayari umeshaanza. Na sio kipande kidogo, kipande kirefu sana. Mkandarasi yupo, anakuja, anafanya kazi kulingana na muda unavyotakiwa afanye kazi, kadiri alivyoelekezwa kufanya kazi. Lakini pia naomba ujue kwamba ukanda huu wa juu ni ukanda wa mvua karibu mwaka mzima. Kwa hiyo mkandarasi anajenga, anachimba barabara, baada ya muda mvua zikiporomoka anakaa pembeni, anarudi tena. Lakini ukienda leo utakuta tayari pameanza kuchongwa kuanzia Dareda hapa barabarani kupandisha kule juu. Kwa hiyo mkandarasi yuko site na anaendelea kufanya kazi. Sasa kauli zingine ninashindwa kuzijibia kwa sababu mimi shughuli yangu mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Kwa hiyo ninaangalia maeneo ambayo serikali tayari inafanya kazi. Hiyo barabara ilishapata mkandarasi, alishasaini mkataba na anafanya kazi. Ukienda utakuta kwamba kazi inafanyika, barabara imeanza kuchongwa, wameshaanza kutanua na vitu kama hivyo. Watu wanaosogea pembeni washasogezwa pembeni ili barabara iweze kupita na kwenda kufanya kazi. Maendeleo kwenye nchi na kwenye maeneo hayawezi kuja kwa siku moja. Lakini tunajua kwamba wabunge wao kazi yao ni kuwasemea wananchi wao. Kila mbunge anatamani kila siku asubuhi akiamka akute kwake kumefanyika jambo tayari, lakini nchi ni kubwa. Kwa hiyo huku kukifanyika leo, kwingine kutafanyika kesho. Changamoto katika jamii Charles huwa hazimaliziki, kwa sababu na sisi tupo kila siku, tunazaliwa kila siku. Kwa hiyo tukisema hakuna kabisa changamoto, maana yake ni hakuna kizazi, hakuna taifa, hakuna wananchi, labda na sisi wenyewe pia tumeshakufa. Lakini kwa kuwa tupo, changamoto haziwezi kumalizika, kwa sababu leo tukitibu changamoto hii, kesho naamka changamoto nyingine. Na kwa kifupi, huo ndio ukamilifu na utimilifu wa wanadamu. Changamoto zikiisha, hamna haja ya kuwa na viongozi kwenye nchi hii. Changamoto zikisha malizika, hakuna haja ya kuwa na chochote kile. Kwa hiyo kadiri mnavyotatua kitu kimoja, ndio changamoto nyingine pia inavyokuja. Cha msingi ni je, utekelezaji ama utatuaji wa changamoto zile ukoje? Upo katika spidi gani? Changamoto kubwa zinatatuliwa katika muda gani? Changamoto ambazo inakuja leo na kesho, mpango wake wa kuutatua ukoje? Lakini hatuwezi kukosa changamoto. Hilo naomba nikuhakikishie. Kwa nyinyi ambao mnauliza changamoto, changamoto mtauliza kila siku. Kwa kuwa tunaishi, tunapumua. Changamoto zipo kila siku. Kazi ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya 6 katika kipindi ambacho mimi nimekuwa mkuu wa mkoa ni kubwa sana. Na ukimuuliza mtu yeyote atakwambia kwamba hajapata kuziona.
Mwaka 2023 mwishoni yalitokea mafuriko, maporomoko ya tope pale Hanang, na kukawa kuna uharibifu mkubwa sana wa miundombinu ya serikali, huduma za kijamii, lakini pia na makazi ya wananchi.
Ndio.
Sasa hivi tunavyozungumza hali ikoje, na ikija kutokea mvua nyingine kubwa, lile lililotokea 2023 mmelitazama vipi? Linaweza kutokea tena au limetazamwa vipi kitaalamu?
Chazi, ningefurahi pia kama baada ya mazungumzo haya mngeenda kuona hali ilivyo, sababu kuona na kusikiza ni vitu vitofauti. Hali ilitokea pale ilikuwa ni mbaya na ngumu na kila mtu aliona, lakini hivi ninavyoongea na wewe Hanang' ina sura mpya. Wale wananchi mliokuwa mnaona kwenye TV wanalia, wamepoteza matumaini, hawajui wapite wapi waingie wapi. Sasa hivi ni watu ambao wamerudi kwenye utaratibu wao wa maisha ya kawaida baada ya serikali kuamua kuwarudishia makazi. Na si kitu chepesi, naomba nikwambie, si kitu kirahisi. Ukizunguka huko dunia nzima, kila siku tunasikia huko nchi ambazo zimepitwa na mafuriko, vimbunga na maporomoko. Sidhani kama mlishawahi kusikia kuna nchi yote ambayo ilirudi nyuma ikasema ngoja wajengewe nyumba wale watu waliopitiwa na vimbunga vikali ambao hawana makazi, wanatafuta wenyewe sehemu za kuishi. Lakini serikali yetu sisi pendwa inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan iliyojaa utu, ilirudi kwa wananchi wa Manyara, haswa Hanang'. Tukafanya tathmini, tukapata idadi ya wananchi ambao kweli walipoteza makazi kabisa.
Na nataka nikwambie kazi kubwa iliyofanywa na serikali hii ya kuhakikisha kwamba tunafanya sensa ya watu na makazi ya kidigitali ndio ilikuwa msaada mkubwa sana wa kujua haswa hapa palikuwa pana nyumba ngapi, hapa palikuwa pana nini. Kwa sababu wakati tulipoanza kuhakiki kwanza tulipata watu zaidi ya 500. Kila mtu anasema mimi nilikuwa sina nyumba, mimi nilikuwa sina nyumba. Kitu tukasema haiwezekani.
Kila mtu anasema nyumba imechukuliwa na
Imechukuliwa, imechukuliwa, tukasema hii kitu jamani haiwezekani. Wataalamu wakasema hebu turudi kwenye sensa. Leteni picha hapa, satellite ikarudishwa ikavutwa hapa, tukaangalia ile sehemu yote iliyobomoka. Tukahesabu nyumba. Na unajua hii sensa watu tu hawajui, kwenye kila nyumba wataalamu ambako walipita kuna pini pale ambayo itaishi hapo maisha yote. Kwa hiyo tulikwenda tukafuata hiyo, kila mtu tulimuuliza, hapa kwenye eneo hili wewe nyumba yako ilikuwa wapi? Jirani yako alikuwa nani? Kwa hiyo mtu alisema jirani yangu mimi alikuwa Charles, kwa hiyo tunajua wewe Charles. Kwa hiyo tunaingia pia na kwenye karatasi wanaangalia okay, nyumba namba fulani palikuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tukapata wale wenyewe kabisa, na ndio maana unaona Hanang' hakujawahi kutokea malalamiko, kwa sababu wale waongo wote baadaye walirudi pembeni kimya kimya, kwa sababu ni ukweli hawakuwa na makazi. Lakini waliopatikana,
na mkabaini ni wananchi wangapi walipoteza nyumba.
tumejenga nyumba 108, wananchi 108 hawakuwa na makazi kabisa, ambayo yani yalipotea kabisa. Mkifika sasa hivi kwanza kushaota nyasi, kulishaanza kuota majani na nini na nini, ambako ndio palikuwa pana mji na kila kitu chake. Kwa hiyo tukapata eneo la serikali ambayo ilikuwa ni hizi ardhi za akiba za kwenye vijiji, kumejengwa nyumba 108 pale.
Kwa mliwahamisha kwenye lile eneo, lile eneo halitumiki tena.
Lile eneo Chazi haliwezi kutumika tena kwa sababu limebakia kuwa eneo la kihistoria ambako kumejaa mawe makubwa ya ajabu ambayo hamwezi kuyatoa, makokoto, machangalawe, magogo, mamiti makubwa yako pale. Kwa kifupi kuna dunia nyingine pale. Hata ukienda kupanda saizi mchicha na imani hauwezi kuota. Ardhi sio ardhi tena ile ambayo tulikuwa tukipita na magari, unaingia hapa unatokea kwa mzee Charles, unatokea hapa, hamna tena, ni history. Kwa hiyo tulipata sehemu nyingine kabisa na serikali ikaanza ujenzi pale. Tumejenga nyumba nzuri sana za kisasa ambazo wananchi sasa wanakaa pale, pamoja na miundombinu yote ya kutosha ambayo inatakiwa
Miundombinu ya huduma za jamii imerejea, kwa sababu miundombinu kama maji iliondolewa pale na kulikuwa kuna shida ya maji.
ya huduma za jamii, shule. Hiyo hapo tulirudisha muda mrefu. Hiyo hapo tulirudisha muda mrefu, barabara zilitengenezwa zile ambazo zilikuwa ni za muhimu kupita, na maeneo mengine hata sasa hivi tukipita mtakuta bado tunaendelea kurekebisha ambako palikuwa pana shida, daraja linaendelea kurekebishwa, lakini watu wanapita sehemu nyingine na huduma zote zinaendelea. Lakini barabara iliyokuwa imefungwa ilifunguka ndani ya muda mfupi, na barabara za mitaani zote zilirekebishika, barabara zilifunguliwa. Tumejenga soko jipya la kisasa zuri sana ambako wafanyabiashara sasa wamehamia, wanafanya biashara zao huko. Kwa kifupi, Hanang' baada ya ile changamoto ilipangika. Ilipangika, hatukuwahi kuweka taa za barabarani, lakini ukipita leo usiku mji unawaka, kuna taa za barabarani. Kwa hiyo kwenye kila jaribu linalotokea pia huwa kuna njia ya kurekebisha kwake. Kwa hiyo baada ya ile sasa maisha kule ni mazuri. Wananchi sasa wapo kwenye kijiji chao kipya ambacho wanaishi pale. Lakini kwa kuwa walienda wakawekwa pembeni tulikoenda kujenga sasa, maana yake ni kijiji kipya. Kwa hiyo huduma zote lazima ziende kule sasa. Kwa hiyo kule pia kumejengwa shule ambayo watoto wanasoma. Lakini kwenye shule ile pia wanasoma na watoto wengine ambao wako pembeni pembeni ya kwenye lile eneo. Kwa hiyo wamepunguziwa umbali wa kutembea kwenda kwenye shule, sasa wanasoma pale. Kuna shule ya chekechea pale nzuri sana ya kisasa, mtapita mtakwenda muone. Lakini pia tunajenga sasa hivi shule ya sekondari na mkipita pia mtaona inavyoendelea. Kwa hiyo pamekuwa ni mji mpya kabisa, kijiji kipya kizuri, wananchi wanafanya shughuli zao pale, kila mtu ana nyumba yake, umeme wake, maji ndani, na kiwanja chake ni kikubwa cha kuweza kufanya shughuli zingine.
Hapa nazungumza na Queen Cuthbert Sendiga, ni mkuu wa mkoa wa Manyara. Tunafanya mazungumzo kupitia One on One ya Wasafi TV, na Queen Sendiga ni miongoni mwa wakuu wa mikoa 8 tu ambao wapo katika upande wa Tanzania bara. Kwenye mikoa 26 wakuu wa mikoa 8 wanawake, yeye ni miongoni mwa hao wanawake 8 ambao mpata nafasi ya kuhudumu. Ukiwa unafanya kazi kwenye jukumu la mkuu wa mkoa na unapelekwa kwenye mikoa tofauti tofauti, tumekuwa tukiona mkuu wa mkoa akipambana kutaka mambo yatokee, na kuna mivutano mingi sana ambayo inatokea. Nilikuona siku moja nadhani ulikuwa Iringa, Ukimpiga mkwara mtu kwamba unaweza ukamkunja kunja ukamtia ndani ya pochi yako. Mikwara kama ile huwa inasaidia watu kukuelewa pale unapoambia mambo yaende hivi, lakini wanaonekana kama hawakuelewi.
Kueleweka ni ngumu kidogo maeneo mengine, lakini tunaelewana. Tunaelewana. Na imani yangu inaniambia kwamba ukiwa kama kiongozi hutakiwi muda wote uwe mtamu ama muda wote uwe mchungu. Kwa hiyo kuna lugha wenzetu wazigua kule wanasema bitter sweet. Kwa hiyo lazima uwe hivyo, yani lazima uwe na balance kwamba ukiona hii kitu hapa haijakaa sawa, utakiwi tu ucheke tu uone kwamba hii hapa ni sawa sawa, au mtu akwambia uone kwamba hii tu ni sawa sawa. Kwa hiyo tumeendelea kufanya kazi katika aina hiyo, kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tunatakiwa kukemea basi tunakemea. Maeneo ambayo unatakiwa kupongeza unapongeza. Maeneo ambayo unadhani hapa na mimi pia nataka kushauriwa, wataalamu wanakushauri kibinadamu ili kusudi muweze kwenda sawa sawa. Na kwa kweli mimi ni mtu wa kutaka matokeo. Yaani mimi nikikaa mahali nataka nione matokeo. Na ndio maana hata nikiingia tu kwenye mkoa kwa mara ya kwanza nikifika nawatangazia kabisa, jamani mimi nimekuja, ninaitwa chai ya moto, kikombe cha bati. Ndio. Sipoi siku 365. Kwa hiyo usitegemee kuna kipindi utanikuta nimepoa. Yaani mimi nakuwa wa moto kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, na kikombe cha bati kitanywewa na maisha yatakwenda katika staili hiyo. Na nimefanya
Kwa watu lazima waungue.
sasa ni hiari yake sasa. Ni hiari yake kukutana na kikombe cha bati chenye chai ya moto, au yeye mwenyewe aamue kufanya wajibu wake, kwa sababu kila mmoja anajua anatakiwa afanye nini. Kimsingi wananchi hawataki kujua kama wewe ni kiongozi. Naomba nikwambie. Yaani hivi nikipita barabarani, mwananchi unafikiri ana haja ya kujua kwamba jamani yeye nani mkuu wa mkoa amepita? Hana hiyo shida mwananchi. Mwananchi anataka kuona amefanyiwa mambo ambayo anadhani haya yanapaswa kufanywa na wanaoitwa viongozi. Kwa kila mmoja, daktari afanye wajibu wake. Mgonjwa akitoka pale hata kutaja jina kwamba Dr. Charles kanitibia. Hawezi kusema hivyo. Atasema nilikwenda hospitali nikapata dawa nikapona. Uongo kweli? Hataki kujua nani aliyempa maji. Engineer fulani ndo alifunga bomba ili iweje sasa? Akujue wewe ili iweje? Maji yanatoka bombani, maji yanatoka, nimepata maji safi. Amemaliza. Barabara imebomoka, hataki kujua kontrakta gani kapita kajenga. Anataka kuona barabara imepitika, mazao yake yametoka kijijini, ameenda mjini, amepata soko, ameuza, akapata hela, karudi nyumbani kwake. Mke wake anaumwa siku, anataka kuona katoka na baskeli yake na pikipiki yake na bajaji na gari, kapita kwenye barabara, kamfikisha hospitali, karudi. Kwa hiyo wananchi wanataka kuona matokeo, hawataki kutuona sisi. Kwa hiyo na mimi pia ni mtu wa kutamani sana kuona matokeo.
Unatumia mfumo gani kama mkuu wa mkoa kutambua malalamiko ya wananchi ambayo yamepelekwa kwenye ofisi za chini wilayani lakini hayajafanyiwa kazi? Kwa sababu tatizo moja linalotokea, zikifanyika ziara za kiongozi kutoka juu ndio anaenda kusikia malalamiko, na malalamiko mengi ambayo wananchi wanalalamika walishawahi kwenda kulalamika serikalini na baadaye wanayarudisha tena kwa mkuu wa mkoa, wanamlalamikia jambo ambalo walishalipeleka kwenye ofisi za kata ama ofisi za wilaya, lakini halikufanyiwa kazi.
Ni kweli, ni kweli, na ninaomba nikubaliane na hilo kwamba ni kweli. Lakini kwanza kabla sijakujibu swali lako, naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua nature ilivyo, maisha yalivyo. Mimi nikienda kukulalamikia wewe leo Charles, nategemea mimi nisaidiwe, yani mimi ndio nishinde, mimi ndio niwe nimeweza kile ambacho nimekulalamikia. Na wewe ukiitwa ukaja, unakuja ukiwa na mawazo kwamba alichokwenda kuongea yule ni cha uongo, mimi nitakwenda kuongea kweli ili mimi niweze kupata mimi ambacho ninakihitaji. Kwa hiyo wote wawili, mimi na wewe, kila mtu anataka ashinde. Kwa kama ni kwenye kesi tukipelekwa kotini, aliyeshtaki na aliyeshtakiwa, kila mmoja anategemea yeye ndio ashinde. Kwa hiyo naomba kwanza hilo ulifahamu. Lakini principle iko hivyo, lazima mmoja ashinde na lazima mmoja ashindwe. Kwa maana hiyo haki ambayo kila mtu anaiwaza kuipata, hiyo haki yenyewe hiyo, hata kukosa ni haki. Yaani wewe kushindwa ni haki yako, umeshindwa. Tukipelekwa kotini leo kwa mfano, sijasema kwamba wewe umebaka, yaani nimesema kwa mfano.
Iwe mfano kabisa.
Ndio. Na naomba isiwe kweli. Kwa mfano Charles umebaka, mimi nimekupeleka kotini. Maanake sinataka wewe upate haki yako uende jela.
Si ndio haki yako wewe, si umebaka? Au hujui kwamba kwenda jela pia ni haki yako
Ni haki kwa mhalifu.
kwa mhalifu? Lakini bado mhalifu anakuwa ana mategemeo ya kushinda kesi ile. Ndio maana unakuta mwingine anaweka mpaka wakili wa kuja kumsaidia ili afanye nini? Ashinde. Kwa hiyo kushinda ni haki na kushindwa ni haki. Haki yako ilikuwa ushindwe kwa hiki ulichokifanya. Haki yako ilikuwa ushinde kwa haya uliyozungumza. Kwa hiyo hilo kwanza naomba likae kwenye kichwa chako. Sasa utaona kesi ya migogoro mingi ambayo wananchi kila wakati wanakuwa wanalalamika ni kesi kama za design hiyo. Alienda kashtaki, yeye kila mtu anataka yeye ndio aone kwamba ameshinda. Akiambiwa hujashinda hawezi kukubali kirahisi. Sasa pana shida moja tu ya uelewa. Pana shida moja tu hapo ya uelewa. Kwa hiyo sisi kama viongozi, cha kwanza ambacho mimi nakihubiri kila wakati hapa, mwananchi anatakiwa kuambiwa ukweli wa changamoto yake bila kumpiga piga kona, kwamba kwenye changamoto hii wewe huna haki hapa. Ukishamaliza masuala ya sheria sasa, kwa sheria ilivyo wewe hapa huna haki. Sasa tunakwenda kwenye utu, hekima na busara. Lakini kwa utu na hekima na busara, wewe na wewe mnatakiwa mkae hapa mfanye moja, mbili, na ndio kazi ambayo nimekuwa nikifanya kwa asilimia kubwa sana. Utaona namna gani ambavyo hapa kwetu palikuwa pana changamoto kubwa sana ya kesi na migogoro. Lakini naomba nikuhakikishie, tumeshatatua kesi na migogoro hapa kwa zaidi ya 98%.
Migogoro ya ardhi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, watu wakivutana na hifadhi na
Mingi mirathi, sijui vikorokoro gani. Haiwezekani familia mkae hamuongei miaka 8 kwa sababu ya mirathi. Kaka na dada hamuongei miaka 12 kwa sababu ya kipande kidogo cha ardhi. Kuna kesi zingine mimi huwa nawaita, wanakuja tunakaa hapa, hawajaongea miaka 12, wanatoka hapo wakiwa wamekumbatiana na wanalia machozi, wabebane sasa waende kwenye kaburi la baba yao ambao pia alikufa wakiwa wao wana mgogoro, hakuna aliyekwenda kuzika baba yake. Kwa hiyo kuna vitu vingine Chazi havihitaji sana sheria, vinahitaji tu hekima. Na kuna watu wengine kwa imani zetu tu za kawaida, unajua mpagani, Mkristo, Muislamu, wote tunaamini Mungu. Na kuna watu wengine pia wanahitaji tu kuambiwa maneno magumu kuhusu Mungu yanawagusa ndani ya mioyo yao. Haiwezekani ukae na makasiriko miaka 7. Kisa nini? Miguu 6 ya ardhi. Wakati nikifa hapa, hata hii sehemu kubwa ambayo mimi nakwenda kutumbukizwa.
kwa kuna changamoto unazitatua kwa kuwahubiria neno la Mungu tu.
Si hapa tunakaa tunazungumza. Mimi hapa kwangu, kwanza ofisi yangu iko wazi. Nataka tu nikwambie, mimi mkoa wote naukaa tangu nilipokuwa Iringa. Mtu wote anataka kuja ofisini kwangu mimi hakuna appointment. Atakayesema alipewa appointment na anyooshe mkono wake sasa. Au wanasema kule nazungumze sasa au asizungumze tena. Na anyooshe mkono wake. Mimi sina appointment. Kama niko ofisini njoo. Ninaweza kutatua na mimi nitaitatua, wasaidizi wangu watatatua. Lakini na utaratibu wa kufanya kliniki hapa. Nafanya kliniki, zinaitwa kliniki za utatuzi wa hizo changamoto. Ukija leo na shauri lako sikusikilizi mpaka aje na wapili anayetuhumiwa. Kwa hiyo tunafanya kama mahakama vyetu vidogo. Tunajadiliana. Wataalamu wangu wote wanakuwa hapo. Wakurugenzi wa halmashauri husika ambao kesi hiyo ndio imetoka, wanasheria. Saa nyingine nikiona hii ina mambo mengi mengi sana, unawakaribisha hata kuu kwa ajili ya mawazo. Mnakaa pamoja. Mnamsikiliza huyu, mnamsikiliza yule. Wanatoka hapa watu wakiwa wameelewana na wamepatana. Nimepokea ugeni hapa wa viongozi wakubwa kama watatu hapa nyuma. Sikuona bango hata moja. Na vijana nilishawaambia, mkimwona mtu kanyanyua bango, msimnyang'anye. Yaani msimrudishe, tuone ukweli wake. Je, ni kweli hujasaidiwa? Kwa mkuu wa mkoa ulifika? Haya, tuambie, umekuja na hili bango hapa ili mimi nifukuzwe kazi au nini? Kwa nini wewe sio mkweli? Kwa hiyo mwingine pia ukimwambia kwa uso kwa uso anaona aibu na roho yake inamsuta, oh samani, ulikuja na bango la nini? Wewe hujakuja ofisini kwangu. Mimi nitakupa mfano. Kuna mtu mmoja alipata kuja hapa kwangu mara kadhaa, sitaki tu kumtaja jina. Nikisema hivi jevi anamjua. Akija anafungua mlango, anaanguka mpaka chini hapa. Nimechoka, nimechoka. Kumbe kesi yake kishasikizwa mara nyingi. Nikamuita tukakaa hapa. Ni mtu mzima. Mtu mzima tu, nikaa babangu. Nikampa na kikombe cha chai hapa, nimekaa hapa. Tukapiga story hapa, nikaita wataalamu, nikamwambia basi nenda swala lako mpaka Ijumaa itakuwa tayari limeshafanyiwa kazi. Kwa sababu hakuwa na fedha, kwa hiyo anataka Sisi ndio tumsaidie. Na mimi nikasema hiyo wala sio swala kubwa sana, tutampa fedha. Katoka hapa. Alipotoka hapa nimekaa naangalia TV. Wakati huo TV yangu iko hapa. Naangalia TV hapa. Kuna mtu ananiambia kapiga. Mkuu ofisini, angalia TV, naambia iko on, akawa sijageuka kugeuka hivi. Na mwana yule mzee anatoka hapa kunywa chai hapa. Wamekuja hapo watu wa kijinai wameweka tenti hapo wanaoje. Ameenda kunishtaki. Yaani katoka hapa kanywa chai na 10,000 nimempa. Aende. Kwa hiyo nimeshamsikiza na nimemhudumia. Na nauli nenda, watakusikiza watakuja. Ameenda kunishtaki kwenye kijinai. TV hapa naangalia hapa.
Ameenda kulalamika kuhusu
Sijawahi kusaidiwa. Mkuu wa mkoa sijawahi kumuona, nimehangaika sijui miaka mingapi. Nikatulia.
inakuwa ni fitna au matatizo ya akili
Ni ile kwamba kwa nini mimi sijapata kile ambacho nakitaka nipate. Sasa uweze kung'ang'ania kupata ambacho kimsingi si haki yako. Na ukieleweshwa unatakiwa uelewe kwamba kimsingi hii si haki yangu, ni lazima niache. Sasa sio huku kwetu kuna changamoto kubwa sana, migogoro ya ardhi, mambo ya mirathi, lakini uonevu huu wa kwenye familia, baba amekufa, wakaka wanakuja toa mama na watoto nje. Lakini pia hapa palikuwa mpaka pana kesi za ajabu hapa, baba akifa mtoto wa kiume mkubwa anakuja kumfukuza mama yake mzazi ndani ya nyumba. Mama aliyemzaa
ili achukue urithi.
anamwambia nenda kwenu, hii nyumba ya babangu, nenda kwenu. Kumbuka huyo mama amemzaa mtoto akiwa ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo hizo tumezikemea kweli kweli, na mimi nimefanya mikutano sana, nimeenda huko vijijini, na kwenye kile kijiji nikienda nikipata time ya kusimama kuzungumza, nalizungumza hilo.
Tutarudi hapo mheshimiwa. Anazungumza hapa na Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, kupitia One on One ya Wasafi TV. Tunaenda mapumziko kwa muda wa dakika moja, tutarejea hapa kuendelea na mazungumzo yetu. Kumbuka Queen ana kipindi cha miaka miwili hapa Manyara, kwa hiyo yapo mengi ambayo yamejiri, lakini pia alikaa miaka miwili pale Iringa na miezi kadhaa pale Rukwa, Sumbawanga. Nitakuja pia nizungumze naye kuhusu mambo ya Sumbawanga kidogo dakika moja inayokuja.
One on One with Charles William.
Yes, tumerejea kupitia One on One. Nipo hapa na RC Queen Sendiga, tupo na mazungumzo na tukua tu kwenye sehemu yetu ya kwanza tumezungumza mengi sana ambayo yamefanyika, lakini pia utatuzi wa kero na changamoto. Serikali inawekeza fedha nyingi sana kwenye eneo la elimu, kwenye kujenga shule lakini pia maabara, na imefika kwenye kugharamia kitu kinachoitwa elimu bure, kuhakikisha shule zile zinapokea fedha za uendeshaji badala ya wanafunzi kulipa ada. Lakini hapa kuna changamoto ya wanafunzi kupachikwa ujauzito, na matukio yamekuwa yakitokea sana kwenye maeneo ya vijijini huko, na inaonekana kama changamoto ina ugumu hivi kwenye kushughulikia, hasa inapotokea waliofanya mambo hayo wanapomalizana kimya kimya, au muda mwingine wanalalamika kwamba wazazi hasa wanawake wakishtaki kesi zinakwamia polisi. Hili unashughulika nalo vipi kama mkuu wa mkoa, lakini kama mwanamke ambaye umepewa dhamana kwenye eneo hili?
Tukizungumzia habari ya miradi ya maendeleo, ukiacha elimu peke yake, miradi ya maendeleo imeendelea kuwa ndio nguzo kubwa na imara ya utatuzi wa changamoto nyingi kwa wananchi, kwa sababu miradi mingi ni miradi ambayo inagusa jamii moja kwa moja. Mkoa wa Manyara, ukiacha hizo changamoto zingine ambazo tutakwenda kuziongelea, lakini katika kipindi hiki cha uongozi wa awamu hii ya sita, kama mkoa umepata zaidi ya bilioni 700, bilioni 700 katika miradi ya maendeleo, ikiwemo elimu, afya, miundombinu, maji, ufugaji, uvuvi, madini, vitu vyote hivyo. Sasa fedha hizi zimetawanywa katika sekta hizo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kusukuma shughuli mbalimbali za maendeleo. Sasa kwenye elimu peke yake ni zaidi ya bilioni 129 zimekwenda kwenye elimu kati ya bilioni 700 ambazo zimekuja.
Kati ya bilioni 700 zilizokuja,
Kwa hiyo bilioni 129 sio hela ndogo, ni fedha nyingi sana. Huu mkoa umejenga shule nzuri kubwa za kisasa Mpya kabisa katika maeneo ambayo ilikuwa ukipita unakuta ni pori, lakini leo ukipita unakuta paliinuka hapo shule nzima nzima ambazo zamani ilikuwa ni hadithi kusimulia. Hata kuongeza jengo moja tu la darasa kwenye shule moja ilikuwa inachukua miaka zaidi ya 7-8, darasa moja halijaongezwa ama hata kulikarabati. Lakini sisi hapa tumejenga zaidi ya shule za msingi kitu kama 62, 63 mpya kabisa katika kipindi hiki. Za sekondari shule zaidi ya 17 mpya kabisa, mpya kabisa, ukiacha mabweni, maabara na vitu kama hivyo ambavyo unasema. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tumepata shule mbili maalum katika mkoa. Tuna shule ya wasichana ya Manyara, iko jirani tu hapa, sio mbali. Tuna shule ya wavulana ya Manyara ambao sasa tumeanza kupokea watoto hawa wa advance juzi hapa, na watoto tayari washaanza kuripoti shule kwa ajili ya kidato cha 5 na cha 6. Changamoto ipo kama ambavyo ipo katika mikoa mingine. Kwa tukisema kwamba kwetu ni kubwa sana, zamani inawezekana ilikuwa kubwa, kwa sababu zamani hata ukienda kwenye maeneo ya wafugaji ilikuwa ni nadra kukuta watoto wa kike wako darasani. Lakini hivi leo ninavyokuambia, ukienda kwenye jamii za kifugaji tumejenga mabweni na shule kule mpaka watoto yani ni wamejaa madarasani na watoto wa kike wanasoma shule. Lakini katika historia ya nchi yetu haikuwahi kuwazwa hata siku moja kwenye eneo ambalo wanakaa jamii pekee duniani ya Wahadzabe kwamba kungejengwa shule. Lakini ukienda leo Eshkesh tumejenga shule, tumejenga shule ya msingi, tumejenga shule ya sekondari na mabweni, na watoto wale wako madarasani na wengine wanakaa mabweni. Lengo ni wasome. Kwa hiyo changamoto hizi ambazo zinajitokeza wakati watoto wako shule ni changamoto ambazo zilikuwa tangu enzi na enzi. Kama serikali tumeendelea kufanya mikakati ikiwemo utoaji wa elimu katika ngazi ya jamii. Tumehakikisha kwamba wataalamu wetu wanapita kutoa elimu kwenye vijiji wakishirikiana na watendaji kata na watendaji wa vijiji. Lakini pia kuna mpango maalum hapa, kila kipindi cha shule kikifika ni lazima kila mtendaji wa kijiji alete taarifa ya watoto wote waliotakiwa kwenda shule, wameripoti au hawajaripoti. Na hata wazazi tumekuwa tukiwachukulia hatua hapa, kama mtoto hatumuoni na tunamrudisha ili mtoto aweze kwenda shule. Lakini kumbuka katika kipindi hiki sasa Mheshimiwa Rais pia aliona kwamba hakuna namna mtoto anaweza kweli akajikwaa aidha kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, akajikuta kabla ya kumaliza kidato cha 4, kidato cha 6 akapata ujauzito. Tumejenga shule, watoto wanarudi shule wa kike kwa ajili ya kuendelea na masomo, hii ndoto zao zisifie barabarani. Lakini nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi, mmeona namna ambavyo sheria zimeendelea kuboreshwa na kusimamiwa. Watuhumiwa wote, umempa mtoto mimba au tumekukamata naye tu hana hata mimba, miaka 30, na tunawafunga kweli?
Kwa maana ya wanaofanya mapenzi na wanafunzi,
Ndio. Kwa hiyo ukifanya ufanye, ujue kabisa kwamba tukikukamata sasa wewe usitembelee nyota ya mwenzio ambao unaona kila siku anafanya na akamatwe. Tukikukamata wewe hatutojua kwamba ulikuwa unamwona mwenzio anafanya na hakukamatwa. Kwa hiyo tukiwakamata hapa hakuna mzaa kweli. Hata ukiangalia kwenye habari tumeendelea kuwashughulikia haswa, na tunawashughulikia kweli, na ninasema tutawashughulikia kweli. Tukikukamata tuna wewe. Yaani mimi nikijua kesi hii moja, kwa ufupi kwenye huo mkoa, kila kesi ya mtoto wa shule aliyepata mimba ama aliyebakwa, kesi hiyo ni mali yangu. Ndio, nimo na mimi kwenye hiyo kesi. Yaani ni mmoja kati ya wanaolalamika. Kwa hiyo tunakwenda nao mpaka tuhakikishe kwamba ushahidi umefanya nini? Umetosha, umekolea, na tunakufunga. Wazazi wanaoleta kesi alafu wanatokomea, ni vile tu hapa hatuwezi kuita shahidi akwambie nilishafanya hapa kampeni, umekuja kuleta kesi, umekuja na hasira zako, umeleta kesi. Baada ya siku mbili umeenda kwenye kikao, nakupa kesi wewe ya kuja kuidanganya serikali.
wazazi ambao wanamalizana na familia za
Ndio tunakupa kesi ya kuja kuongea uongo. Sasa utakuja kututhibitishia ulichokiongea kilikuwa cha uongo cha kweli. Tushawafunga hapa miezi 3, miezi 6.
wazazi wanaoleta taarifa afu wanagairi.
Ndio tunakufunga kwa sababu sheria ipo. Huwezi kuja kutudanganya sisi serikali. Maana yake nini? Utushughulishe maana yake nini? Maana yake nini? Kwa hiyo wanakimbia kimbia.
Lakini tutakushika.
Wanakutwa na hatia ya kutoa taarifa ya uongo kwa afisa wa serikali,
Ya uongo unashikwa na hatia, ndiyo, kwa sababu ulikuja mwenyewe ukatoa maelezo, ukaandika, ukapiga signature, huku unalia mpaka karatasi limelowana machozi kwa kulia. Kesho kutwa tunakwambia sasa njoo tupeleke kesi kotini, unatukimbia. Maana yake nini? Kwa hiyo pana mawili, aidha ukae kimya ama uje utoe ushirikiano. Na ukikaa kimya tukikujua pia tuna wewe. Sasa kwenye jitihada hizo hizo ambazo unazoziona, miezi mitatu iliyopita hospitali yetu ya mkoa hapa tumezindua One Stop Center kwa ajili ya kutusaidia kuongeza nguvu kwenye masuala kama haya ya ushahidi. Kwa hiyo saa hizi tukikukamata huko umebaka, umekaa mtoto wa shule, mtoto wa shule ana mimba, tukimfikisha hapa hospitali, huduma za kufanya vipimo, kuandika document na kila kitu vinakuwa sehemu hii fast track, ili tukupeleke haraka haraka kwenye haki yako ya msingi.
mnakimbiza kwenda jela.
Ndio tena mbio mbio kweli kweli, yani kama mnakimbiza mwenge, huyo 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 tunakufikisha pale. Yuko wapi huyo huyo huyo, peleka hey, hey, hey. Tayari koko, geti limefungwa.
Bwana we.
Kuisha habari yako.
Sasa mheshimiwa, hebu nisaidie, mna mwanafunzi amepewa ujauzito, kwa maana ya mtoto huyu aliyepewa ujauzito akijifungua, baba wa mtoto anapelekwa jela kwa kosa la kubaka kwa mujibu wa sheria zetu, lakini huyu mtoto anabaki hapa bila ya baba wa kumpa huduma, kwa sababu unakuta anatoka kwenye familia duni, na muda mwingine ndio maana familia yake ilienda kumuozesha kule ili iweze kupata chochote kitu.
Ndio.
Mnamwacha mtoto akiwa na mtoto pasipo uangalizi wa mtu yoyote. Hili mnalitatuaje?
Nipe uthibitisho wa familia hata tatu tu ambazo wewe unazijua, ambazo mtoto alizaliwa akaachwa pale hana huduma. Nipe tatu tu.
Kuachwa bila huduma kwa maana kwamba atabaki kwenye familia yake, ndio, na familia yake ina maisha duni, ndio maana ilienda kumuozesha binti.
Kwa kuwa baba akafungwa, si ndio? Ndio maana nimekwambia nipe mfano sasa halisi ili mimi niweze kukujibia. Familia ipi palizaliwa mtoto wa mimba ya shule akashindwa kutunzwa mtoto kwa kuwa baba akaenda kufungwa?
Nataka kuniambia watoto hapa Manyara wote wanatunzwa vizuri baada ya baba zao kufungwa?
Unataka kuniambia kwamba hatutakiwi kuwafunga kwa sababu watashindwa kuwahudumia watoto wao?
Hapana, nataka kujua baada ya kumfunga baba, serikali huwa mnafanyeje ili kuangalia mtoto aliyebaki?
Tunamfunga kwanza. Sisi tunakufunga kwanza kwa mujibu wa sheria, kama ambavyo maeneo mengine wote wanafungwa. Alafu hao mengine yatajulikana baada ya kuwa tulishakupeleka jela, ili iwe funzo, kwa sababu pia hata kama ule mtoto mmoja hajatunzwa, hatuwezi kuendelea kuzalisha watoto 17 kwenda 19 kwenye mkoa wakashindwa kutunzwa kwa sababu ya uzembe wa watu wachache ambao wana uwezo wa kwenda kutongoza wanawake wakubwa wenye nguvu zao na wenye uwezo wa kutongozeka. Kwa hiyo sisi tukikukamata wewe ambao umeshindwa kujizuia, kibakio chako ukaona kiende kwa watoto wa shule, basi tutakushughulikia kwanza. Wakati huo familia itajua namna gani ya kufanya kwa kushirikiana na serikali. Lakini so far nafikiri nchi nzima nyinyi kila siku mnapita mnachukua taarifa. Umewahi kusikia wapi, mkoa gani ambako wamewahi kuja kuongea kwenye media kulalamika kwamba kuna watoto wameachwa baba zao wameenda jela?
Namaanisha kwamba kwenye kutazama ustawi wa mtoto aliyeachwa na mtoto, kuna namna yote serikali inatupia jicho
Ndio maana kuna wizara husika ambayo inashughulika na hilo jambo. Kwa hiyo wizara husika, kwa sababu ipo wenyewe, wana mipango na taratibu za kufanya. Si kazi yetu ni kusimamia sheria, utekelezaji wa sheria unaendaje?
kumsweka ndani tu?
Ndio sheria inavyotaka na wala si vinginevyo, na hiyo ndio haki yake haswa ya kimsingi. Kwa hiyo wasije na habari zao hapa kusema kwamba, kwa sababu hata hawa watoto wenyewe wa shule wanaoenda nao huko nje hawanunulii soksi, hawanunulii fulana, hawanunulii siketi, watapata wapi pesa kwa ajili ya kuwatunza watoto watakapozaliwa? Cha kwanza. Lakini cha pili, asilimia kubwa wakishatia mimba wanakimbia na wanawatishia watoto, mimba sio yangu hiyo, wewe nitakutoboa na kisu, usinizoee. Si ndio hivyo mnafanyaga? Ukishajua ni mtoto wa shule unaenda kumchimba na mkwala.
Mheshimiwa RC, mbona unaanza kunijumuisha na mimi sasa
Okay, sawa, ni mfano. Ni mfano. Ni mfano. Kwa sababu hata ambao tunawafunga wengine ni umri tu ni kama hivi.
kama wa kwangu?
Na wengine wamezidi kidogo. Yaani ni watu wazima tu wanaojiweza. Na ni wazuri tu, very smart kama hivyo unakutana naye.
Tafadhali baba.
Yaani ukimwona huwezi amini kama ndo anafanya mabalaa. Sasa inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo sisi tunashughulika kwanza na sheria, mengine yatajidumbukiza yenyewe kadi yanakwenda. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusimamia sheria. Kwa kifupi tutaendelea kusimamia sheria. Naam.
Mheshimiwa RC, hapa kuna madini ya Tanzanite na serikali ilifanya kazi kubwa ya kuzungusha mpaka ukuta miaka ya nyuma ili kuhakikisha rasilimali hii inalindwa sana kutokana na utoroshaji wa madini kwa kiwango kikubwa. Madini ya Tanzanite yapo Tanzania tu, lakini unakuta kuna nchi zinauza huko kama India, Vietnam na kwingineko kutokana na ule utoroshaji. Nyinyi hili mmelidhibiti kwa kiasi gani?
Tumeendelea kulidhibiti kama hivyo hivyo, ukuta umejengwa na ukuta umeendelea kulindwa na vyombo vya ulinzi vinaendelea kulinda ule ukuta pale, lakini Wizara ya Madini chini ya kaka yangu Mavunde wameendelea kuleta ubunifu kila wakati na kusimamia sheria, kuja na miongozo na kanuni za namna bora zaidi ya kuweza kuuza madini yetu yale yakiwa papa ndani. Lakini pia serikali, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa la madini ambalo ujenzi huo unaendelea katika mji mdogo wa Mererani na ipo katika hatua ya umaliziaji. Lile soko nafikiri tutalimaliza muda sio mrefu na litafunguliwa lianze kazi, lakini lengo kubwa ya soko lile ni kuhakikisha kwamba moja, tunadhibiti pia uuzaji holela wa madini yetu, sio tu ya Tanzanite, lakini madini yote ambayo yanapatikana katika hapa kwetu, yani Manyara, yanauzwa katika utaratibu unaotakiwa kulingana na bei elekezi ambazo serikali imetoa, minada halali ambayo itakuwa inaendeshwa na serikali katika mifumo ya wazi, lakini pia uongezaji thamani wa madini hayo kabla hajakwenda nje. Kwa hiyo kwenye lile soko patakuwa pana kila kitu pale, pamoja na wataalamu na wadau mbalimbali ambao wanahusika na kuongeza thamani, yani kutengeneza vito kabisa, kutengeneza kama ni pete kabisa, kama ni nini. Kwa hiyo watu wakija pale, mtu anakuwa mwenyewe anaamua anunue jiwe ama anunue kabisa ambacho kimeshatengenezwa pale. Kwa hiyo tutakuwa tuna soko kubwa sana hapa la kwanza kutokea zuri la kisasa la madini haswa ya Tanzanite, lakini pia tutauza na madini mengine yote. Kwa hiyo ustawi wa madini yetu ya Tanzanite umeendelea kulindwa kwa sababu ndio tunu kubwa tulionao Tanzania, sio mara pengine popote. Kwa sasa hivi ukiona madini hayo kwenye nchi nyingine, ujue kabisa kwamba amefika sasa katika utaratibu ule ambao unatakiwa, kwamba wamenunua kulingana na sheria, wana dokumenti, wamefuata kanuni na kila kitu, na wamesafirisha vizuri kulingana na utaratibu ulivyo, kwa sababu baada ya kuwa tumeuza pia kuna taratibu ya kuwaruhusu mtu anataka aende kupeleka sehemu nyingine akauze ama akatumie, lakini tunahakikisha kwamba taratibu zinafanya nini? Taratibu zinafuatwa. Naam.
Mheshimiwa, kwa sababu wewe umekuwa mkuu wa mkoa Iringa, Rukwa pamoja na hapa Manyara, ukitazama wananchi, kwa maana ya wananchi wa haya maeneo, unawatofautishaje wananchi wa hapa Manyara na maeneo mengine ulikopita?
Hawana tofauti, ni wale wale. Hawana tofauti, ni wale wale. Kwa sababu yani ni kama hivi mimi na wewe tulivyo. Tofauti zilizopo ni mila, tamaduni, imani na vitu vingine.
Nimekuuliza hivi kwa sababu siku moja nilimuona Mheshimiwa Rais akiwa anamhamisha mkuu wa mkoa mmoja, akawa anamwambia hapo ulipokuwepo inaonekana ulikuwa unatumia nguvu sana, sasa watu wa hapa kidogo hebu nakusogeza hii sehemu nyingine pale, nadhani utaishi nao vizuri zaidi kuliko hapa. Kwa maana kwamba kila mkoa unapoingia kunakuwa kama kuna aina ya watu tofauti ambao namna ya kuwaingia unatakiwa kuwaingia tofauti na ulivyokuwa unawaingia watu wa mkoa mwingine.
Ndio, ndio, ndio. Kwa sababu ya hizo yani, kwa sababu ya tofauti hizo za mila, imani na tamaduni peke yake. Kwa sababu kama ukija hapa kwangu Wahadzabe kule chini hawavai nguo, utaenda kuwalazimisha kwamba jamani lazima mvae magwanda. Si lazima mtagombana, au sio? Wamasai huko, Wamang'ati huko, Hanang ukienda na Mbulu wanavaa magome yao wenyewe na vitu vyao vitatu wameshamaliza. Sasa huwezi kuambia kwa nini mmevaa hivi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba mila na mazingira, tamaduni na imani za watu ziko tofauti sana kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Na sio tu mkoa mpaka mkoa, wilaya mpaka wilaya tofauti, kijiji mpaka kijiji tofauti. Ndio maana ukienda kwenye kijiji hiki unakuta eneo hili watu hawaendi kuchota maji, kijiji hiki eneo hili watu wanachota maji. Kwa hiyo ni imani tofauti tofauti zinaenda hivyo. Na cha msingi ni ukifika usome kwanza kwamba hawa watu huku wanataka nini, mimi nisiende kukanyagana nao, huku wanataka nini. Ukishajua tu kwamba tunaenda hivyo, sasa we kazi yako ni kuhakikisha kwamba yale ambayo wanayataka wao, je, kwa muda huo yanatija? Imani ambayo wako nayo kwa muda huo, kwa sasa hivi tulivyo, kwao ni imani inaweza kuwasaidia saidizi, ama inabidi tuwabadilishe imani? Lakini kwenye kubadilisha imani pia tunawabadilishaje?
Maana
Katika kutumia utaratibu upi?
Kuna mtu alikuwa ananiambia hapa Manyara kuna baadhi ya vijiji na baadhi ya maeneo sheria za nchi inabidi ziwekwe kando kidogo, uende na watu wa hapo wanataka nini au wapoje, kutokana na kuwa ni jamii ambazo zimekaa na kujitenga na watu wengine wa kawaida kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukifika pale inabidi uwasaidie kulingana na wao walivyo, sio jinsi sheria zilivyo.
Warongo hao watu ni warongo.
Kwa mfano anasema kwenye sensa hapa ilibidi baadhi ya nyama zichukuliwe kidogo wafikishiwe pale Wahadzabe na vitu vingine vingine kidogo ili mambo yaende pale.
Of course, lakini hiyo haiwezi kwenda nje ya sheria mama ya nchi. Yaani sheria ziko pale pale. In fact tulikwenda tukaenda kuwapelekea nyama, na mimi mwenyewe nilikwenda nikaenda nikapeleka nyama. Wale watu kule maisha yao kula kwao ni lazima watoke kila siku asubuhi waende mapolini wakawinde nyama, wakachume hizo nini Mungu wangu, matunda na magome magome, warudi kuja kula daily. Sasa ukitaka kuwaweka pale mfanye shughuli yenu kutwa nzima, maana si lazima wale. Ndio maana yake,
Vijiji vingine mkienda mnafanya nao shughuli bila chakula, ila ukifika kwa Wahadzabe lazima uende na chakula.
ndio tofauti kati ya mila na tamaduni za kila sehemu. Wahadzabe huwezi kukuta ndani kuna sehemu wamehifadhi magunia ya mahindi, huwezi kukuta. Kwa sababu hawana utamaduni, hawalimi, wanaamka asubuhi na kilungu chake na sime yake, anakwenda kutafuta mnyama na udinai mchana, wanamchuna, wanabanika, wanakula. Maeneo mengine ukienda ukifika wewe ndio unakaribishwa, karibu panachinjwa kuku, anatengenezwa supu, unakula. Kwa Mhadzabe huwezi kukuta banda la kufuga kuku. Kwa hiyo hizo ni tofauti ya mila, imani na desturi zilivyo. Lakini bado hatuendi nje ya sheria na taratibu za nchi. Ndio maana kule bado pia kuna viongozi wa nani vijiji. Ndio maana bado tunaweza yani bado tupo na sisi hapa tunafika kule, tunapeleka huduma, tunawaona, lakini hatuwezi kuwaambia waache mila zao na desturi. Kwa kifupi ni lazima tuzilinde. Yaani mila na desturi lazima zilindwe, kwa sababu kuna maeneo mengine wanatamani kuona hizo mila na desturi.
Kuna namna zinawanufaisha kiutalii,
Safi kabisa kabisa kabisa. Na lakini yani ukiangalia unaona kabisa sasa huu ndio uhalisia wa taifa. Hii ndio tunu ya taifa nyingine pia ambayo tuko nayo. Kuna hawa wanafanya hiki, kuna hawa wanafanya hiki, kuna hawa wanafanya hiki, bila kuathiri sheria mama, taratibu wala katiba ya nchi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawalinda, wanaendelea kukaa vizuri, mila zao zisiharibiwe, lakini zisiende zikawa potosho kabisa. Ndio maana sasa hivi tunajenga huduma kule, tunapeleka haki za kimsingi za watoto waweze kwenda shule, na mtoto hakatazwi, kwa sababu kule kuna wazazi wengine akiona mwingine kavaa uniform na yeye anataka mtoto wake avae kaptula na wanacheka kabisa. Lakini kuna mwingine hataki, anataka mwanae aje akiwa amevaa kile kijikipande cha ngozi, na sisi tunaona sawa tu. Mwalimu mtoto kavaa kipande cha ngozi akae darasani asome, haki yake ni kusoma na wala si vinginevyo. Kwa hiyo wanafanya namna hiyo, lakini wakina mama walikuwa hawajifungulii hospitali, lakini sasa hivi wanakwenda hospitali, wanajifungulia hospitali na watoto wanachomwa chanjo.
wanakubali kwenda hospitali.
Yes, wanakubali. Wanakubali. Hata vidonge wanakubali, wanakunywa. Lakini awali walikuwa hawanywi vidonge. Sasa ni vitu ambavyo lazima mwende navyo taratibu taratibu. Na hata ukienda mavijijini kwetu, mimi hata kwetu leo Uzigua kule ukienda, bado kuna watu wana hizo nani imani zao kwamba yani huwezi kumtoa kwenye ambacho yeye anachoamini kukifanya. Lakini kama hakina madhara, kazi yako ni kukiboresha, kuona kikae vizuri zaidi. Kama unadhani kina madhara, kazi yako pia ni kumshauri katika njia nzuri zaidi, ili asione unataka kumtoa kwenye reli yake, unataka kumfanya, kwa sababu na wengine anakuambia nikiacha mila mimi nitakufa. Kwa hiyo lazima uende naye taratibu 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 taratibu. Mabadiliko ni kitu ambacho hakiepukiki katika hali ya kawaida ya maisha.
Asante sana Mheshimiwa RC, muda wetu umemalizika kabisa hapa tukiwa tunahitimisha. Mahusiano yako binafsi, ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi wengine kwenye mkoa huu yapoje?
Ni mazuri.
Manake tumekuwa tukisikia baadhi ya watu wakilalamika huko kusema hawana mahusiano mazuri na ofisi ya mkuu wa mkoa, na mbunge mmoja yeye akasema umekuwa ukimpiga mkwara na kumwambia lazima akupigie magoti, na akajiapiza hata kuja kukupigia magoti, lakini hatukuwahi kukusikia wewe ukisema lolote kuhusu
Wewe mkorofi. Sina cha kusema sasa, mtu akishasema yes, kishasema kamaliza, sasa mimi niseme nini?
ulimpiga huo mkwara kweli.
Mimi Chazi, jukumu moja kubwa ambalo nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais kuja kufanya kwenye huu mkoa ni kufanya kazi, kumsaidia sehemu ya majukumu yake, kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo, kusimamia fedha za serikali, kusimamia miradi iweze kumalizika. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo ninapambana nayo.
Ambao maeneo mengine bado hata hatujafika 100%. Hata siwezi kutoka kwenye reli ya shughuli zangu ambazo nimepewa nizifanye, naweza kuzungumzia mambo mengine ambayo kwa kweli sidhani kama kwa sasa hivi yana afya. Ila naomba nikuhakikishie kwamba mkoa wa Manyara uko salama na wananchi tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025 mwezi wa Oktoba itakapofika. Na sisi kama mkoa tumeendelea kujiimarisha katika masuala ya ulinzi na usalama, kuhakikisha wananchi wote wako vizuri, wanaoingia na kutoka kwenye mkoa wa Manyara. Lakini wewe utakuwa shahidi wa kwamba mkoa wetu umeendelea kuwa tulivu kweli kweli, tofauti na miaka ya nyuma. Maana yake ni kwamba wananchi wako happy, wanakimbizana na shughuli zao, changamoto zikijitokeza tunazitatua na maisha yanaendelea, na Manyara ni salama kweli kweli. Tunawakaribisha na nimefurahi sana kuwaona.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Yes, Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, tumekuwa tuna takriban dakika 60 za kuzungumza naye hapa kupitia One on One ya Wasafi TV. Mimi ni Charles William. Shukrani za kipekee kwa wewe ambaye umetutazama kwa muda wote kupitia runinga yako, lakini asante hata wewe ambaye utakuwa umetazama kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Kipindi hiki kinapomalizika ni wasaa mwingine wa kukuandalia vipindi vingine vizuri sana kupitia One on One. Asante kwa timu yangu yote ya uzalishaji ikiongozwa na Nasa Mohamed, lakini pia asante kwa Chuma Constantino Romi 255, lakini pia shukrani kwa Jacob ambaye anahakikisha sauti inasikika vizuri sana. Namshukuru pia dereva wetu Jaru. Timu yetu yote ya uzalishaji imehakikisha kwamba matangazo haya yanakuja vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine tena, asante. Wasafi TV, Africa is watching.
One on One with Charles William.